Adult.
Yeah.
Mi nashangaa, the only thing nashangaa ni kuwa watu wanaingilia sexual activities za mtu na mtu na mwili yake. I think advice yenye Wakenya wanataka na wapee generation yao ni watu wasiuane. Hizi mambo za watu kupigana, mambo za hizo mapolitical whatever, kuuana, vitu kama hizo.
Eh.
When it comes to sex ama relationships, ni watu wawili wamekubaliana, you are living your life, na si TikTokers watakuamulia ati sasa ishi hivi. You decided it. Kama uitaki hautakuwa, kama unaipenda utakuwa. Kweli kutoka uzalia the people who are talking, how many relationships zenye wamepitia, kama zimekuwa perfect, kama wamekuwa inaenda sawa, although una nini Pesh, utaanalyziwa na analyzers watakuanalyze, but that is their work.
Eh, nataka kuwapatia kila siku.
Usichukue negative.
Unajua nataka ikuwe kila siku.
Yeah,
By the way guys, I will not stop this. I want just to be daily. Wacheni tu niwapatie ikuwe daily juu sasa mi ndio topic. Every time I will bring new things. Kesho nitawaletea ingine. Nataka hii ya mimba sasa mkae chini muniambie ni sema nifanye nini.
Yeah. Sasa hiyo
Alafu kesho nitafute kitu ingine, alafu mkuje muniambie.
hiyo ya analyzers ujue tu ni kawaida, they do that
Hivyo.
Yeah.
and that's yeah.
And you know, analyzers hata hawana shida kwa sababu najua analyzers wako pa.
Na sasa hebu mnaonaje nibebe watoto wangu nipeleke US ama juu hiyo ndio decision nataka ku make.
That's why the analyzers.
I want to move from this country. Nataka ku relocate to the US.
Wewe mi nitakwambia tu fanya tu venye akili yako na mawazo yako yanakwambia.
Absolutely. You're an adult. Watu wang'ang'ane na stori zenye hizi zenye watu wana, yeah.
Ukiamka akili yake kwambie beba watoto upeleke Seattle, park, uingie ndege Seattle. Ukiamka akili yake kwambie hii mimba nao lazima uizae, izae.
US is the worst.
Ukiamka kwambie enda utoe, toa tu.
Lakini waulize sasa, mimi nikienda US na niko na naweza tuka only 90 days na narudi, niko na German passport lakini sina karatasi za huko.
Mm.
Sasa
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Side. It's beautiful the weather, but leo kumenyesha nesha, kuko na clouds inakaa sijui aje na kama weather ya unajua sasa, alafu mimi niko na tabia ya Ujerumani, weather ikikuwa hivi nakuwa na moods.
Oh, it's beautiful.
Ati weather ikikuwa hivyo nakuwa na moods.
Wallahi niko kama Mjerumani akiamka aone tu hivi anaanza kukasirika peke yake. But baadaye maybe kutakuwa poa. But this place is nice. Like Florida is calm. Like huku kumetulia.
That's beautiful.
Yeah, it's 10 a.m. Palad.
UK kuna mvua na mvua, it's all moldy, foggy, flooding.
Nimeamka asubuhi nikapata message ya kutoka shule. So unajua hata sio kuamka asubuhi, kitu saa 6 hivi ya usiku, si huko kama saa 7 hivi, saa 7 ya usiku huko ilikuwa kama saa 10 na saa 1 asubuhi. Nikapata message ya watoto waendi shule. Eh, kwetu watoto hawaendi shule juu ya snow.
Ala.
Unajua Pesh, mi niko kidogo kwa mountain, mi niko northwest of German.
Ehe.
So huku kwenu mkikuanga like tuseme minus 2, kwetu tuko kama minus 7 ama 8.
Wa.
So huku kwenu sometimes na for example nikienda kama Frankfurt napatanga wana snow, sasa hiyo nimeacha snow.
Eh, huku Stutina huku side za Bayern.
So kwetu snow ni sahii mnaambiwa kulikuwa na snow mob mpaka watoto wameambiwa wasiende shule. But mi nimependa weather ya hapa aki, but the problem is nimeambiwa in summertime sasa huko hakukaliki.
Eh, summertime is very hot. Hata mimi nilisikia hivyo. It's very very hot. Yaani unasikia ni kama 40 degrees huko. Kama unachomeka.
But hata mi summertime sikaangi Germany nasikianga kama it's too hot, naendanga home. Unajua home kuna kuanga na joto but mko na nini, mko na at least ka wind, kuko na kale si ile trocken Like hamna ile Trockenluft.
Genau. So wadau,
Pesh, mimi nimepanda hapa kuambia kitu.
Hebu niambie.
I don't know. I think nowadays umerealize siko sana kwa TikTok, right?
Yeah.
But let me tell you something. Wewe kukata ndege kwenda US, wewe ni mtu mzima na hakuna ile alikwambia kwa kata ndege uende US, right?
Hakuna.
Wewe kwenda kukutana na Big Daddy, you already knew Big Daddy, you already knew the status of Big Daddy. So wewe kwenda kuwa na Big Daddy, kula na Big Daddy, you already know the status of Big Daddy. Ulikuwa unamjua.
Status. Watu wengine wanameza hata dawa za nini, magonjwa zingine wanakufa.
Yes,
Watu wanakufa ama.
So let me tell you something. People are so scared ama wako worried wewe kwenda kukutana na Big Daddy.
Mbona wako invested by the way na maisha yangu hivyo?
Alafu wanakosa kujua kama kuna cancer. Nowadays we fear cancer mostly than even HIV. No? Alafu kitu ingine, maisha yako, I think ukienda kutafuta visa in Nairobi ukuje Europe, nobody aliku escort there akakwambia now.
Kwanza wengine they wish they can even travel. But hata unajua kuingia US venye ni kuhard. Hata ukiingia hapo tunaona venye uliulizwa maswali, sijui unaenda wapi, tupatie
Yeah, and, niliulizwa naenda how long am I coming to stay? Nikamwambia one week, ananiambia just one week? Nikamwambia yes, just one week.
Sijui tuonyeshe returning ticket. Wamekusimamisha hapo ni kama
So ukienda Nairobi kuchukua visa ulienda peke yako, uliapply peke yako, kukuja Europe ulikuja mwenyewe. Na kama umeamua kumove from German to another state or another country, it's you. Wewe ni mtu mzima, hauko under 18, hauko below 18, uko above, you know? So
Hata wacha unajua nawaambia na move ndio wa discuss. Like
Yes.
Do you know what it takes to pack everything kwenda kwa different country? You just don't wake up like
You just don't, and then you know and then alafu wewe uko na watoto, you cannot just like this, na uko na minderjährige Kinder, huh?
vitu like
You cannot just wake up and
Sasa hizo ndio tunataka wa analyze. Yaani huyu mama anapaki vitu anapeleka watoto US. Hizo ndio nasikia ngara wakipeana hizo opinions. Hey,
Ati utaenda kuona Alwatch, koma. Enda kuona Alwatch anifanyia nini?
Bagi nita pack na mimba niko nayo. Tena nitakuja kuwapimia hapa live muone mimba iko. Mtu muniambie kama nitazaa, mtoto tutapeleka Seattle ama tutaweka hapa. Hizo ndio sasa nataka watu waongelelee, ndio nijue kama nitazaa mimba nitafanya nini. Hiyo ndio I am confused.
In short, Big Daddy ako na papers za Ujerumani in making in advance. Umesema Big Daddy ako na papers za Ujerumani in advance, right? Maana ukizaa hiyo si papers direct.
Huku ukizaa bedhi hiyo ni papers direct.
Ah. Ah.
Up.
Lakini watu wanapenda kuinvest sana katika maisha ya watu, wanakosa kufocus na maisha yao.
Ah, umeinvest sana.
Mtu imagine anakujua, mtu anaweza kuwa anakujua mpaka unasema ah ah. Yaani unakaa mpaka mimi sasa nakaanga hivi nasema kwani sijijui ama sijijui? Unaona? Unaona? Yaani kuna yule anakujua mpaka unashindwa kai, kwani mimi sijijui vizuri ama? Ha? Unaanza kujiquestion. Bali watu wanapenda. Alafu unajua sasa mtu ana invest katika maisha yako yake yamemshinda, hata ajui aanzie wapi. Eh, people, eh? It's hard. So mimi nime nini tu.
Big Daddy nilikuwa nimeblock. Hii relationship yetu mkiingililia, hamtajua mahali mmesimama.
Wow. Wewe endelee nini? Wewe fanya, just do you. Naona. Do you best.
Mbona wananipea warning? Mbona wananipea warning?
Nani Pesh, unajua you are an adult.
Yeah.
Mi nashangaa, the only thing nashangaa ni kuwa watu wanaingilia sexual activities za mtu na mtu na mwili yake. I think advice yenye Wakenya wanataka na wapee generation yao ni watu wasiuane. Hizi mambo za watu kupigana, mambo za hizo mapolitical whatever, kuuana, vitu kama hizo. When it comes to sex ama relationships, ni watu wawili wamekubaliana, you are living your life, na si TikTokers watakuamulia ati sasa ishi hivi. You decided it. Kama uitaki hautakuwa, kama unaipenda utakuwa. Kweli kutoka uzalio, the people who are talking, how many relationships zenye wamepitia?
Kama zimekuwa perfect, kama wamekuwa inaenda sawa. Although una nini Pesh, utaanalyziwa na analyzers watakuanalyze, but that is their work. Usichukue negative.
Nataka kuwapatia kila siku. Unajua nataka ikuwe kila siku by the way guys.
Yeah,
I will not stop this. I want just to be daily. Wacha tu niwapatie ikuwe daily. Juu sasa mi ndio topic, every time I will bring new things. Kesho nitawaletea ingine. Nataka hii ya mimba sasa mkae chini muniambie ni zema nifanye nini. Alafu kesho nitafute kitu kingine, alafu mkuje muniambie.
Sasa Hiyo ya analyzers ujue tu ni kawaida, they do that.
Yeah.
And that's,
Analyzers hata hawana shida kwa sababu najua analyzers wako that's why they analyze.
Na sasa hebu mnaonaje nibebe watoto wangu nipeleke US ama juu hiyo ndio decision nataka ku make. I want to move from this country. Nataka ku relocate to the US.
We, mi nitakwambia tu fanya tu venye akili yako na mawazo yako yanakwambia.
Absolutely. You're an adult, watu wang'ang'ane na story zenye hizi zenye watu
Ukiamka akili yake kwambie beba watoto upeleke Seattle, park, uingie ndege Seattle. Ukiamka akili yake kwambie hii mimba nao lazima uizae, izae.
US is the worst.
Ukiamka kwambie enda utoe, toa tu.
Lakini waulize sasa, mimi nikienda US na niko na naweza tuka only 90 days na narudi, niko na German passport lakini sina karatasi za huko, sasa nitafanya?
How 90 days?
And you can't even work like
Ulipewa visa ya how long?
ukiapply ile Easter visa yenye umeapply ikwangi ya how long you can stay up to 90 days.
Hmm?
I mean iko na it's valid for 90 days, 3 months.
We visa visa for kama uko na German passport visa ya US ni only 90 days.
Yeah.
Unaenda unarudi. Okay. Kwa sababu sisi wote tuko na
Kwani unasikia nikisema nini?
Kwani si amesema hivyo jamani, Susan?
German passport na tumewahi kwenda US na tunajua US. Mi nimewahi kwenda nini California.
Ngoja swali yangu nani, swali yangu ni ndio nasema hizo 90 days like you can't work hiyo Easter
Jamani, si amesema so
You can't work.
visa.
Kama unatoka hapo unatoka na visa working passport, working permanent kama unaenda US. Huwezi kwenda US kama una working permanent nini Pesh.
Ona, but sasa Pesh, jamani Susan,
Ndumia nini?
Yaani sitaki watu walale.
Eka ngutavye kindu kimwe.
jamani Susan, tuongee Kiswahili ili tusikizane sisi wote yawa.
Numbiwa. Hapana, ngoja niongee na Pesh. Mimi ndio mtu, mimi ni dada yako.
For having me. Tutakutana, nitakuona.
Haya, hata mimi nashuka.
Yeah. Thank you,
Susan, nani
Wacha niongee na yeye.
Pesh, for having me.
Pesh, leta leta. Yawa.
Kamba.
Nitaingia live nikiwa settled. Now I'm driving like
Siwache niongee na Kikamba kidogo.
my life guys, I'm always busy. I'm always busy. Sijui kama nyinyi mnanielewa. Haya, ongea.
We eka ngutavye kindu kimwe Pesh. Unatavya mundu mukosu aino mutumia nini?
It's either I'm up and down, mara sijui nimetoka job nipeleke watoto wapi, sijui waende swimming.
Eka ni vindembe.
My life is very big. Ati chao?
Ni utabasia hii. Naundu newia wiasia uya mundu mukosu nini?
Sijakuelewa umesema?
Mundu mukosu no mutumia nzimba simba itatu.
Ongea.
Kwamba ndumia imwe. Niwone kwa utabisia. Ala.
Uko na shida ya nini? Nikutumie pesa? Ndiko nikutumia Simba. Unataka pesa ya nini? Unataka pesa ngapi? Unataka Simba au unataka pesa yenyewe? Juu Simba utakatwa hapa na TikTok.
Aya, nitumie simba sahi. Hiyo ndio nataka.
Na venye unaiomba na nini? Na bidii.
Kama na bidii kwa sababu mimi sijawahi kupata simba kama
Simba ni 150, utapata €120, $120.
hakuna shida, mimi sijawahi kupata simba tangu niingie TikTok.
Utapata mimi
Ala.
nitakutumia kwa live yako upate yote basi. Hapo utapata 90 ama 100 juu ni guest.
Me I don't care. Tumie. Hata kama utanitumia hapa kwako.
Nikutumie watu ni recharge basi nikutumie.
Hata kama utanitumia hapa kwako, si unitumie. Me I don't care.
Natumiwa Susan ashalia, kilio chake kimesikika. Na ukitumiwa Susan pia mkuja unitumie ka well.
Yaani hiyo kikamba yote ulikuwa na hiyo kikamba yenye
Tutagawana.
Kama
umegather umeongea kikamba nafikiri unanipatia mawaidha unaniomba Simba yani Susan. Are you seriously?
I'm serious. I'm serious, Pesh. Wallahi. I'm serious.
Are you serious?
Mimi siwezi kubali ati utumie nini sijui Mkisii pale ati unamwambia unamtumia simba tatu na mimi na mimi hujawahi kunitumia hata simba moja.
Na wewe hujui sarcasm like nitatumia enemy, nitatumia enemy Simba aje?
Mimi hujawahi kunitumia.
Nilikuwa na I was nilikuwa nasema like Venye alidisrespect best yake.
I don't care. Tuma hiyo simba hapa kwa mkamba mwenzako, kumbavu wewe.
Kama wewe umekunywa blue.
Idiot. Kwa nafikia na kuogopa. Kumbavu.
Susan, umetumia nini hiyo? Niambie pia mimi nitumie.
Unajua mimi nimetoka job by the way, nimechoka. Nimetoka kuchukua Karina, I want to go and cook. Alafu nilale. Unakuja kunitukana Susan, ama umekunywa pombe? Hizi pombe za jamani ni gani hizi watu wanakunywa?
Wewe umesikia siku moja nimekutoka na Pesh? Tangu lini nikakutukana? Wetele nikumange nakuya utume munambo usu ethani wiaminite ngi.
Sasa so yeah, msiniletee upusi.
Ignore hiyo kitu Malisafi, ignore.
Wafikiri kama bado na mourn sasa nitawaacha. I'm mourning na mimi nitawatusi. Mimi usinikuje kunitusi. Nifaa kuacha, let me block you on my life. Ukiona life yangu tena maybe nini. Mi kuna nini sijaiambiwa kwa hii app? Kuja kuniambia nini? Mimi ni Kimonda. Watu wako na title ya Kimonda na president ni wachache kwa hii app.
We Malisafi,
Go and ask mbona naitwa president.
we Malisafi, umenifollow kwa hii account.
Niambie mtu hapa. Wacha nikufollow baba. Nita address the nation kuja nikupe followers lakini sasa usapata hata.
Account yangu. Ya, lakini sivyo ni kung'ang'ana. Unajua ile account ilienda almost na 100K. Unajua bado hii account iko na 3 weeks.
Aha.
So ndio nang'ang'ana.
Clinton Adwaro, unaongea hiyo na wewe ndio one of my rich people.
Irudi
Huh? Huh? Mimi huku niko na watu wananitapia screen. Mimi kwanza nikisimama hata saa hii niende kisimama podium dakika 5 10,000 tap. Guys, mimi ni Kemonda. Hey, I have my own people. Umoja people like Meru Pretty can't tell you. People like Meru Pretty they know me kutoka kitambo. Wachana na hawa. Anti Makio wamenijua. Wananyamazanga tu. Lakini sasa mtu ametuma nini, ameingia TikTok juzi. Mimi I'm the only TikTokers aliapishwa na 31 Lion.
Ignore tu, lenga.
Si, nani situsi comment section. I'm abusing one person. Guys, ulizenda kina Meru Pretty wakati nilikuwa I was hosting Ochot. All comment section were against me and they survive. Sasa what about sahi? Mimi nimeona mambo mingi kwa hii app. You can't tell me anything. I'm still mourning. Hata kama I'm still mourning, si lazima kuje kunichokoza. Mimi siwachagi vita nyumbani. Hai Sekena wa Kitui.
Huyo ndio presida, huyo ndio presida natambua.
Mimi hata I'm not busy hata with your following. Na obviously nikiaddress the nation utakuja kunisikiza upende usipende.
Of course.
So mimi naambiaga wako comment section, hata ukiamua uni unfollow, obviously nikiaddress the nation utakuja unisikize upende unisipende na utasikia nonsense zangu na utakaa hapo. So I don't care.
Kwanza next time president ukiaddress the nation, utasema addressing the nation, utasema unawapatia state of the union.
State of, yes, by the way I want to State of the Union.
State of the union, si ati una address the nation.
Hi Lioness, hebu angalia wasichana warembo.
Hiyo iliisha. Unaleta state of the union, tunakuwa hapo makabi, yani una address. Na zile bendera zako, na uko na mabendera nyingi.
Yeah, imagine. Yeah, sasa nataka ya
Sasa Malisafi, hiyo siku ya game naomba tu ukuje uelezee tu watu wakuje wanitapie tapie tu, uniletee viewership hapo. Sijui kama utakuwa free ama utakuwa busy.
Eti? Ah, utaniambia tu siku.
Hiyo siku ya game ni 30th, saa 4.
Lady Justice anasema nowadays you don't watch na unanifollow. Hebu ni unfollow before, wacha nikublock kwanza ndio ni unfollow kabisa. Lady Justice, let me just block you. Unakuja kuniambia you don't watch live na unanifollow. Let me just block you hiyo level 4, hata siwezi kuomba kitu. Let me go and block. Na unanifollow kwa nini? Na napata nanifollow, imagine. Guys, mimi ni mtu wa vita kwa hii app. Mimi mtawezana na mimi. Na mnanifollow. Mimi mnaweza jipigana, naweza pigana peke yangu.
Haya, Meru Pretty, hebu nitumeka kitu hapo. Siko poa.
Mi siku hizi si gift. Nilisota mali safi kusikia.
Ah, we Meru Pretty huwezi sota. Kama mtu hawezi sota kwa hii app ni Meru Pretty, hiyo naye ni uongo.
Eh, usinichoche, nimesha nini.
Huwezi sota Meru Pretty kama maybe hutaki tu.
Unajuaje?
Sina kujua Meru Pretty kujua kutoka lini?
Nikikuja Jamhuri nitakutafuta na kuja very soon.
Eh.
Nitakutafuta. Lakini usiseme nanuka mdomo usinifungulie live useme.
Mimi wacha nikwambie, mimi I meet a lot of important people kwa hii app na sijai nini. Nimemeet watu wengi, uangaliage, nimemeet watu wengi sana kwa hii app. Watu wanakuja kwa salon yangu. I meet how many people I meet in my salon wanakuja kunisupport? Are very strong people. Umeona? I very strong people. So mimi sijaifungulia mtu chai sijui nini. I don't have that time. Unajua once someone amekuja kukusupport alafu mfungulie chai, si watu watakopa hiyo salon yako.
True.
Yeah.
Salon yangu ni ya loan. Mimi hata sijaichukua loan. So
Kwani Mwakio ameenda wapi?
Mwakio
Niko kuna kitu nafanya tu na connect alafu na nini narudi. Niko.
Una connect nini?
Na by the way, Malisafi again pole, hata kama nini pole sana. Na hii badge umevaa ni ya nini Malisafi?
Yeah, it was really happened.
Kwani unaitwa NOHJ?
Hii ni ya timu ya kina Lady kina nini Nyanginya Lego.
Hiyo ni timu ya kina Jaboma.
Eh, hiyo ni ya wadosi. Ah, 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 hiyo ndio the movers and the shakers siku hizi.
Hebu sikia bara
Ni mali nyangi yako nampatia heshima za.
ajui mimi ndio umoja walinichangia pesa ngapi? 150 wakati sister yake alipass.
Ah, Nyangi is a good person. Mi najua Nyangi.
Yeah, wao ndio walinifungulia mchango 150, imagine.
Yeah.
Oh, that's good.
Hiyo team. Niko kwa hiyo team yeah.
Na ana support small businesses. Yeah.
Yeah.
Unajua mi siwezi kuwa kwa hiyo timu kwa sababu mi ni kimbelembele na umbea na wakusengenya sengenya.
Lakini sasa mimi hata mimi nasengenya watu lakini so long as sisengenyi mtu
Kwa hivyo siwezi kuwa kwa timu kama hapana, wataangi vitu kama hizo. Mimi siwezi kuwa kwa sababu nitawasengenya.
But they are very nice people. Nyanginya Lego Jaboma, they are very nice people.
Very, that's true. That's true. They are.
Yeah.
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 Hiyo pesa yote zilikuja.
Hizo pesa zote ziliisha.
Guys, nilibechangiliwa more than 500 nikabeba na matanga yote.
Yeah.
So, umejua kubeba matanga ni nini?
Matanga si cheap.
Yeah, people think like nini.
By this si cheap. Si tulikuwa hapo katuangusha tukarudi. Tunakumbuka mali safi.
Ni kitu ni come to realize hivi inasumbua watu. Wacha ni block huyo on my page. Wacha let me block this person. Guys, mimi if I realize you don't like me.
Ndio maana unajua ati nani it's Jamui matanga sio cheap. That's why mimi sitaki mi if I transition mi nataka nichomwe na it's cheaper. Mi siwezi taka kuzikwa zikwa hivyo nachoma tu.
Wacha nikwambie, let me tell you. Kwanza food peke yake na tent na public address nini nililipa 300,000.
Ha?
Food tent, yeah, food tent. Food, mtu wa catering alikuja na tent, foods, hizo tent zote. Tulikuwa na tent kama tent ya jikoni, tulikuwa na tent.
Ni food mali safi si foods.
Yeah, tulikuwa na tent ya jikoni ni na tent zao zilikuwa on top. Hata decoration yao ilikuwa sawa.
Hebu nikuulize, watu wa kijijini hawakuchanga anything kwa sababu watu wa kijiji ndio uchanga kama chakula.
So, wait, kulikuwa na shida.
Eh.
Umejua mi sister, let me tell you about this thing. My sister hakuwa na union ya home. Sister yangu hakuwa kwa union ya home.
Okay.
Sister yangu aliachana na bwana 14 years ago akaenda kuishi kwa town.
Oh, okay.
Wakati my sister passed away, alipass kama hayuko na bwana.
Got you.
So kwa mila ya Jaluo mnaelewa. So kwa sababu walikuwa na mtoa watoto na huyo bwana wakati my sister passed, tulienda kuongelesha huyo bwana. Hao mabwana waliamua kumzika, lakini jukumu ilikuwa on our side. Unasema aje? Na mimi nilibeba mpaka nini, nilibeba mpaka watu walikuwa hata watu wa kwaya walitoka kwetu, mimi niliwaahia gari.
Hebu nikuulize mali safi, yeye na your sister na bwanake walikuwa legally married ama ni traditional marriage?
Ah. Hawakuwa legally married, ilikuwa ni traditional marriage.
So then why, okay, I know tradition ya Wajaluo au nini, kwa sababu if we are not legally married ni kama sasa tungekuwa watoto, mimi nikikufa kama niko na shamba yangu I'll want to be buried, kwa hiyo or mimi nitazikwa kwa babangu.
Sasa mila ya Wajaluo ni tofauti. Wajaluo kuna kitu mtu anaitwaga migogo.
Okay, okay, okay.
Migogo, first of all, hufai kusikwa kwa boma.
Migogo means what? Kama uli
Migogo, for example, wewe Meru Pretty umeshaoleka, hufai kurudi kushikwa kwa boma. Ukishikwa kwa boma unasikwa nje ya boma, lakini wanasemaga inataka satani kwa boma, sijui watu waoleki, umeona?
Oh, oh yeah. Wajaluo, by the way, they have very strong traditions.
Yeah. So tuko na msichana msichana hajaolewa, so umoja walikuwa na bwana huyu mtoto, so hao waliamua kumchukua kumzika, lakini jukumu ilikuwa yetu.
Okay, okay.
Yeah. So guys, kupanga guys, umejua what I come to realize, kuna hii msemo inasema dance of a madman is only fun if it's not in your family. I think something like that.
True, true. Yeah.
Dance of a madman is only funny if he is not in your family.
Mm-hmm.
Wacha kufikia, wacha familia yako aanze ku dance kwa nini kwa market, kama familia yako utaicheka. So ukiona mwanazima na dance kwa market, people think like matanga is something very easy. Where
It's not. We, nakwambia.
it's not easy. Wacha nikuambie, mimi sister yangu I try my best.
Matanga is not cheap.
Do you know Meru Pretty?
I remember nikizika my mom 1999, I think 1999.
Meru Pretty, I want to tell you something.
Alafu sasa nilizaliwa peke yangu mali safi. Nobody to tell nini na nini, wajombo aliniachia kila kitu.
Mm-hmm.
Remember 1999 mimi bado si ati niko na pesa nini na nini. My mom before akufe alikuwa amepatia na mjomba pesa, akikufa nunuliwe sanduku. Mjomba akaenda hakalewa hizo pesa zote. So it was me tena hapo kuombaomba marafiki nini na nini na hii.
Lakini mtu wa finance, mimi Meru Pretty, I want to tell you something. Mara, my friend, most of people alinichangia is my close friend on this app.
True. Yeah.
And they help a lot mazee. Wachana hii mchango ya TikTok hii.
Ima safi, it's not only close friends.
'Cause
Kuna pia kama sisi, but hakuna ile kidogo tu inasukuma pia.
Yeah, so nasema most of people walinichangia.
Yeah.
Umejua hata wacha nikwambie, come to realize kuna msemo inasemaga kelele ya chura haisuii ng'ombe kukunywa maji, na ni ukweli.
Kelele, si kilele.
Kelele ya chura haizuii ng'ombe kukunywa maji.
Mm-hmm.
Lakini wacha nikwambie, nyota ya mtu hawezi iba. Hatufanye nini? When someone love, mtu akipendwa amependwa, tuseme tu ukweli.
Wezi.
Yeah? Guys, so thank you so much. Mimi niko nataka kusema watu walifikia, thank you so much. Mazee mlifanya nimeshika sister yangu poa and things was nice.
Yeah.
Watu walikula, everything ilikuwa, mnaona?
Hey, Kita. Mm-hmm. Yeah.
Yeah, so kila kitu ilikuwa guys.
Unajua nini mali safi, ile kitu inatakana ujue, matanga siku zote haikuangi ya mtu mmoja, matanga ni ya kila mtu. So yule mtu ambao anaona matanga si yake, hajui dunia vile iko.
So shida, do you know watu wa umma hawakuchanga kwa nini? Walisema ati nimeweka matanga very fast.
Mm.
Ati nimeenda nimeweka matanga karibu very fast na bado walikuwa na matanga home, ikaleta siasa mingi. Guys, mimi sitaki kuongelea.
Lakini unajua the problem is ukikalisha mwili sana incurs cost. Me as I say, mi nikikufa leo kama Waislamu I'll adapt that. By 2 days munizike. Alafu kuwekwa kwa morgue sijui baridi, that's too much.
Do you know the more unaweka matanga the more and then the more mnaweka, the more inaweka cost mingi ikuwe kubwa, unaelewa?
You incur too much cost.
So watu walinisupport, thank you so much. Timu walinisupport, kama mkono yako ilifika, ubarikiwe sana. Mlifanya hata mamangu Usumona alisema, mamangu aliwaambia TikTok asante. Mamangu alisema ugonjwa ya kansa watu wanauzaga mpaka samba, na yeye hakuna samba aliuza. Alithank TikTokers sana. So guys, it's not easy. It's not easy, it's not easy, it's not easy. But even me, let me tell you, Mimi what I want to say, even my where my sister is right now, she's happy. She's happy for me, yeah. She's happy for me. Alafu umejua pia mimi nilikuwa namtibu nini watoto wake mimi ndio namfunza. Mimi mtoto wake nilianza kufunza akiwa standard 7, sasa ako form 3 with my own money.
Umesimama naye sana.
Yeah. So mtu akikuja kuniambia hapo hujui hata sijini. Umoja sometimes watu wananiambiaga kitu huwa anacheka tu. Ati wewe huna hata mtoto, hujui hata school fee inalipa. Boss, mimi nilianza kulipia watoto wa sister yangu school fee akiwa standard 7, sasa yuko form 3.
So guys, nashuka niende nifungue.
Where your good uncle Malisafi. That's good.
Yeah.
Support. Your sister ameacha watoto wangapi?
Wawili.
Oh, okay. Pole.
Lakini wacha nikwambie, when you are, let me tell you, where you are in position ya ku help family, help family. But you have to help them ukikuwa careful because siku utafail in life watakwambia tena uliget opportunity ulitumia vibaya. For one time ulikuwa wanasema ulitumia vibaya, ulikuwa na support them. Umoja family pia you have to be careful.
Sana.
Because time una help family pia ujisaidie. What I come to realize guys, there's something I come to realize guys. Na hii chukua hii mafunzo itakufunza mahali. By the time you are supporting your family, try to support yourself pia. Because it reach a point utarudi chini, alafu wale ule wa support kwa familia yako watajitokezea kusema ulikuwa na opportunity uka waste. When wajua hiyo opportunity ulikuwa nayo, ulikuwa na support, wakuwe na better life. So what I come to realize guys, pia usijisahau when come to support family, but if you had opportunity to support your family, support them. Yeah, so alafu come to realize we come to sometimes we are supporting family mpaka we usually forget ourselves. Na remember siku utakuwa umefail, wataanza kukusema ulikuwa na opportunity au kutumia poa, na by that time ulikuwa na support. So pia don't forget yourself pia ukisupport nini. Mimi I come to realize hii story ya sister yangu yote akuwa mgonjwa nini, nili forget myself. Yeah, so you have to usi forget yourself pia. Miracle, hi. So it's not easy kukuwa na mgonjwa, is not easy. Alafu guys, hii mambo ya kuzaliwa kijana mkubwa sio kitu nini, kwa sababu utawacha mwenzako akiumia, unaona.
Thank you, Kita. Yeah, as the lakini Malisafi sometimes it's not about being the firstborn, kwa sababu in my family I'm the baby. But I kind of like they let me take this.
Okay, Meru Pretty, according to me, what I think, when God kama uko na uwezo ya kusupport your family, do it. I normally tell people because weza pata you are the last born na wewe ndio uko na hiyo uwezo, unaelewa, ya kusupport the family ifike mahali kiwango fulani, just do it because utachekwa pia, eh?
True, true. And you know, but also Malisafi sometimes look, sometimes I feel overwhelmed. Kama me being the baby and I'm being like asked for some of these like, oh, ideas and whatever, like what, I'm like, see my older brother aseme hizo vitu. Mi ni mtoto by the way, hata nyinyi mnastahili muwe mnaniambia. Like jamani, simwache mtoto awe mtoto yawa.
Oh. Eh, wewe. So alafu ukishakuwa willing kusupport kila kitu itakuwa yako. Kila kitu.
That's the problem. Na si ati hawajiwezi.
They can do it.
Ukianza kusaidia.
Alafu except wacha nikwambie, especially wacha ukinini ukika anyway, wacha niache maybe wa familia yako kama alafu utapata hao watu wameandikwa na county government, hao hawana pesa kila siku, hawana. So it's not easy bro, it's not easy watu wetu. Kama uko na opportunity ya kusupport, support where you can, but don't forget yourself pia, because you can support your family mpaka uforget yourself.
I remember before I come here on TikTok, TikTok wanisaidia wakati sister yangu alikuwa mgonjwa. I remember I used my money mpaka business money, mpaka kuna wakati I think there's one month nilishindwa hata kulipa workers. So I nili come to realize nili forget myself pia. Because umeona some won't even appreciate you. Anyway, turudi kwa chai. Na hii dunia tufanye mazuri aje? Na huu ghost ameenda wapi? Ameenda kunyonga. Mali sasa unaona aje hiyo picha host ameweka. So Big Daddy alisema ati kuma ya pesa inanuka ubambo. Si Big Daddy amesema hivyo. Guys, kwaherini. Meru Pretty. Meru Pretty mimi
Kwanza watu wanadondoka, wanaanguka.
Hai, huyu host naye. We.
Meru Pretty hata mimi naondoka. Tunaongea Meru Pretty.
Sasa unajua host akinyamaza watu wanaenda.
Usiende.
Tu. Huyu host.
Ai wewe, kwani ati mimi hosti? Jamani, nilikuwa na connect kitu hapa. Lakini mali safi.
Ona watu wameshuka na wewe unajua mimi sijui kuweka live kama wewe na Mali Safi.
Eh, sasa wajua hiyo ni tabia mbaya. Kwani wewe na nani peke yake ndio mlikuwa mnaongea na mali safi?
Ah, na wewe babe usinilete.
Mbona wao walikuwa waongei?
Babe be nice.
Wewe Meru Pretty mimi naenda tutaongeani, tutaongea.
Ninawaambia hao wengine, mbona walikuwa waongei? Kwani ni wewe peke yako na mali safi ndio mlikuwa mnaongea? Alafu wakishindwa wanashuka.
Mali Safi by the way, na nini? Huu bibi yangu amenichota.
Wana tabia mbaya.
Kama unataka bibi umchukue, simtaki tena.
Baby, hujani understand, nasema nilikuwa nasikia tu conversation yako ni wewe na Malisafi mlikuwa mnaongea. The rest walikuwa wamenyamaza.
Aki.
Why?
Pia amesema ni kama ako Telegram.
Nini, Anti Makio bado unakaka na wale vijana wale wa Sarubaru.
Nani? Niliacha.
Uliacha?
Malisafi niliacha.
Oh.
Sasa ako na mimi Mali Safi.
Sita. Sasa niko na Meru Pretty peke yake.
Oh.
Na date gari kubwa.
Meru Pretty. Meru Pretty.
Eh.
Sinifanyie.
Si wewe si tutaongea, wewe si tuliongea, si nitauliza bibi wangu by the way. Unajua sasa huyu ndiye ako na vitabu zote za nini? Nita nini?
Huyu ni bibi wako.
Huyu sasa ndiye nilimpatia nini akaunti zote sasa kwa sababu niliona hapa nitakuwa.
Hebu toa hiyo picha ya Big Daddy hapo na huyo nini.
Ndio nang'ang'ana kutoa.
Lakini wanakaa kwani Big Daddy, how tall is Big Daddy by the way? Na how short is Faith?
Lakini onekana
Big Daddy ni mfupi.
Faith ni fupi.
Basi basi Pesha ako like 5'5" because Big Daddy maybe is 5 5 8.
Faith I think hata Faith 5'5" ni refu.
Umeiba.
No, hiyo picha Big Daddy anakaa mrefu. Ati uongo Masi, that's a lie. That's a lie.
Wapi? Oh, shit.
Babe, unajua huku kwetu kila kitu imefungwa leo, hakuna mahali tunaenda, ati kuna ice.
Hai, Malisafi naye huwa haagi, lakini leo amekaa amejaribu.
Amekaa
Kumefungwa kwa nini?
ati kuna baridi hata unajua mimi nimezoea baridi baridi ya huko up north. Imagine hakuna shule leo, watu hakuna kazi leo, tunakaa tu hapa.
She thank you, but snow imejaa sana. Ui, snow.
Hakuna snow, hakuna snow kwetu babe. Georgia tupatangi snow. Ni afadhali hata hao watoto wangeenda shule leo.
Watoto wameambiwa wasiende shule.
Hawakwenda leo, kwanza wamenisumbua.
Unajua simu ilifanya hivi, ilianguka.
Hebu nikwambie, I used to think Big Daddy is six at least kwani like no, for real hiyo picha yao Big Daddy anakaa mrefu.
Ilianguka. So,
Nini Paris, huko Texas mna nini, mna snow ama mna? Hata lakini Julius huko Delaware si mnakuanga na baridi.
but kwetu kuna snow.
Delaware mko na baridi.
Hii hapa.
Oh, mko na snow.
Babe, hiyo. Labda ndio inaitwa Bluetooth. Ina sauti.
What do you want?
Hebu. Ama hiyo ndio wanaita Bluetooth.
Hii yetu haina Bluetooth.
Sasa hizo ni gani zina sound kama KBC radio?
Ndio maana nilikuwa naambia nafanya kitu alafu hamtaki kunisikia.
Mbona una sound kama wakati wa Moi? Yako upstairs. Ai, umenikumbusha mbali. Ati sasa ni wakati wa taarifa mkutubu rais hey, yawa. Unajua mi ni millennial. Mi nimezaliwa in the 80s. Hey, umenipatia trauma ya kusikia babangu akifungulia redio asubuhi. By the way, ina sound kama gari ya ice cream. I know, VOK News zikianza asubuhi. Hey,
Ngojea nimalize ndo nirudi.
Ebu, Henry Budoi, ebu request, ebu Henry Budoi a request ni muhoji. Alafu nini wale watu wa nini wa hiyo wakati wa Moi. Hey, mlikuwa mnakumbuka mimi jioni jioni hivi babangu alikuwa anasikiza BBC, anasikiza hiyo BBC, sijui kuna mtu mwingine alikuwa huko Bujumbura, sijui huko Kongo, sijui Kinshasa, sijui nini. Yani hiyo BBC hizo news zilikuwa zina dojo. He? Huko tuko hapa jioni jioni after school, alafu unaambiwa nyamaza, nyamaza, nyamaza tusikie. Eh, yawa babangu hakuwa na miss BBC News. Nani Henry Budoi ako wapi? Akuje hapa tusikie. Ah, Friday dunia wiki hii hey. Hey, kweli I kind of miss my childhood. Nani Henry amehepa, hayuko kwa guest. Mi sioni, simuoni kwa guest. I know. Lazima ungejua, ungesikiza news ujue Moi ame nini amefuta nani kazi. Lakini yes, yes. Lakini unajuaje huyu nani Henry Budoi nimeona nini kwa FYP ati Githaiga alisema anakuanga wa ile side ingine na aishi nini, aishi huko kwa ghetto, huko wapi, aishi Mathare whatever, ako anaishi sio Kimau. Hiyo maziwa ilikuwa tamu. Alafu hiyo maziwa aki hiyo maziwa lakini ikikaa sana, unajua sometimes mnapewa package ambayo hiyo maziwa imeharibika. Unakumbuka? Sometimes ilikuwa inakuja imeharibika. Mnatupa yote. Mnatupa kwa dustbin.
Mnarudisha, mnakuja kupatiwa mbili mbili. Mimi nilikuwa napenda.
Alafu
Haikuharibika, mimi nilipata yenye haijaharibika.
No, sometimes there will be a bunch. There will be it will be a batch.
There will be a batch ambaye inakuja maybe imeharibika. Alafu pale chini kwa sababu ilikuwa na ni kama styrofoam, ilikuwa na kama aluminum whatever. Huku chini hiyo maziwa vile imenini ndio ilikuwa tamu. Hii, kai. Hiyo maziwa ilikuwa tamu jamani.
Kabisa, mi nakumbukanga, sikuwa najua hata kusoma mambo ya nini ilinipata. Bado nakumbuka.
Wewe ulikunywa maziwa ya Nyayo Hamjud?
Yes, nilikunywa.
That milk was so good.
Ilikuwa tamu.
That milk was so good. Kwanza mtu akipewa mbili, he? Alafu unachukua hiyo ukikunywa una nini, unapigisha hiyo kitu unaibust, inasema pop. Alafu kuna mahali ambapo mlikuwa mnatupa takataka kwa shule, alafu mnachoma. You know later. Kwa sababu mlikuwa mnatupa kwa nini, kwa pit, like a dust pit. That milk was good though. Hiyo sisi watu wa 80s we enjoyed. Yeah, them days were. Alafu mnakumbuka wakati Moi akienda different places, shule, kama sasa akipita shule, alafu headmistress, na kama Moi alikuwa anapenda hao ma headmistress, mnakuwa kwa barabara kwa lami, mnaimba, mnaimbia Moi, Guy, Kristo Kristo.
Moi alikuja nikiwa high school, alikuja. Ha?
Amwendi shule.
Naongea nini?
Alafu Moi
Ni Ruto.
Munakuwa kwa lami hivi, kwa sababu kama sasa shule yetu ilikuwa karibu, tunaenda hapo tuna camp, munasimama hapo, alafu unasikia Moi amepea headmistress wenu sijui 100,000. Hai. Alafu Moi tu anapatiana mapesa. Alafu Moi au ma headmistress walikuwa wamependwa na Moi.
Ndio.
He?
Ndio, alikuwa ana support.
Jamani.
Kwanza Moi alipea babangu shamba, saizi Ruto amewanyang'anya mbwa eh.
Imagine.
Kasia eh, Ruto mbwa eh. Sasa
Kasi, hebu tuseme hivyo lakini nani bebi wangu asiseme hivyo tumkute huko nini Shakahola we. Unajua kuna cyberbullying.
Ah, sasa nitafute, si ni ukweli? Kwani ni nasema Ruto ni mwizi ya shamba mwenye Moi alipea watu.
Lakini amjud, lakini wacha tusaidie huyo Ruto. Mumeona Ruto ako na love handles. Yaani ni mwanamume amenona, ako na huku mgongo. Umeona akivaa shati, the fuck?
Hata sijakosa ya yeye, imagine.
Mimi nilimuona hivyo. I swear to God, ako na love handles. Yaani Ruto ako mgongo hivi, alafu hapa nyuma mwanamume mgani anakuanga na love handles? I mean, doesn't look good.
Mwanamke.
Like
Oh, sorry.
hizo ma love handles kwa wanaume haikaangi. Kama mimi nimeanza kupata love handles kidogo kidogo kwa sababu lakini mwanamume yani ako amevimba hapa mgongo hivi, hizo ma love handles they don't look good in men. I think his designer should give him like a more free like shirt.
Kwenda usiniambie insulting my uncle. Uncle mbwa yeye. Nilikwambia Ruto, President Ruto alichukua shamba yenye aligoja, ananyang'anya watu shamba saisi mbwa yeye.
Thank you Friday.
Wewe Eriko Moi, enda huko Ruto kama nini na hii. Ichacha.
Na mliona first lady anavaanga nini shades usiku we?
Nani?
Si first lady wetu.
Ah, mwenye anachapwangwa. President anachapa mwanamke. Guy.
Imagine. Sasa president akichapa mwanamke na sisi tutachapwa sote, tutavunjwa mbavu.
Oho, oho. Unakuja first lady Eriko nani alikuwa anakuja? Ha? Nani alikuwa anakujanga Waura na anakujanga mimi ni nani? We. Huyu wa Ruto anaogopa hata kuja kwa kamera. Ha? Mwai Kibaki alikuja, mwanamke yake alikuja. Lucy Kibaki alikuja akasema natawala natawala, wewe kumbafu.
We, mimi sina
Sasa huyu mwenye ananyamazanga tuko chini ya maji, huyu lead sio. Na unaogopa kuanikwa.
Jericho, absolutely not. Let me tell you something, Jericho. Unfortunately, is Mr. Ki- By the way, wacheni niwaambie 432 people. Mimi I need that ram juu. We polisi, kwani uko kwa nyumba yangu we gasia? Wewe, hebu kuje tukunywe chai, niko nyumbani. Wacheni niwaambie, babe, umewahi notice babe na kuanga na shida. I don't finish my sentences. Umewahi ona hivyo?
Eh, labda unagoroka.
Simalizangi mimi simalizangi tukiongea like nitakuwa nitasemaje, okay, and like thank like, I don't finish my sentence nakuanga guy sasa hiyo ni nini? Hebu buruburu polisi.
Uko na akili mingi. You know what? Mary
I never finish my, like hata watu wanaona kama like huyu sasa anasema nini. I never finish my, like I cannot finish.
Because uko na akili mingi.
I'm all over the place. My mind is all over the place. Oh, lakini mkiona hivyo guys, poleni. I'm just telling you that I don't finish my sentence. I never finish my words. Ndasema maybe thank and like uta sitamaliza. I know that uko na ADD, ADHD. I never finish my sentences. Na inanisumbuanga nikijisikia I'm like, God, I never even finished what I, like my train of thoughts are all over the place. But anyway. Whew. Ati mganga effect. Alafu wacha niwaambie wale watu mko wa PCEA. Unajua at a six speech therapy evaluation I'm too big. Yeah, polisi I think. Ulikuwa wakati wa PCEA tuliona the 1900 ilikuwa Kimore. Unajua that's a very it's a very historical and thing kwa sababu in our lifetime sisi wenyewe hatutaiona when PCEA Tumutumu ilianza and the whole thing ilikuwa inaitwaje Kimore ilipita huko the 100 years of PCEA kwa sababu mimi nilikuwa wa PCEA wakati ili nini ilitokea huko watu tukakuwa tumecamp the whole, hatukwenda shule. That was historical kwa sababu in our lifetime I don't think my generation will see that. Tutakuwa sote tumekufa kwa sababu be 100 and whatever years. Na hiyo ilikuwa nikiwa high school, no, nikiwa primary school. Sijui kama mnakumbuka hiyo kitu. I remember that wanawake wa guild walikuwa huko tukiimba. The Church of the Torch. Yeah, na ilienda all over the nation. Ilianza huko Tumutumu, ikaenda tulikuwa tunaimba PCEA ambiririe Kibwezi Tumutumu. I don't remember but tulikuwa tunaimba hiyo wimbo PCEA ambiririe Kibwezi Tumutumu Thogoto. Hey! Hapo sasa.
Haya guys, chezeni na live goal, chezeni na live goal. Mlifika one point kwa sababu ya kupenda umbea. Saizi mmetoroka. Haya. Maliza hiyo, you I'm amazing. Ehe, endelea baby.
Baby, nimechoka kuongea. You know, siongeangi, babe, you know my mind gonna be all over.
Hatuongeagi sana. Wewe stop lying to people.
No, sahi, babe, you know nitaongea. I only talk too much when I'm drunk and I'm not drunk is during the day.
Si ukunywe.
Siwezi kunywa ni mchana nikunywe ndio watoto wala ni mimi nakunywanga weekend. Yeah, wa.
Kunywa bwana, kunywa.
Siwezi babe, siwezi kunywa during the dinner na wewe siwezi kunywa during like weekdays. Yeah, wa. Kwani unipele ati nikunywe weekdays?
Niko hapa. Lakini ubaya ukilewa alafu uende. Hey. Wewe kwanza wewe usiniletee. You think I'm going to gift again? Never. Mlituambia mtujipende, sasa tunajipenda. Utaenda kutuprichia huko.
Lakini babe, unaona nilikunywanga Hennessy nikachizi.
Ulichizi kabisa, ulichizi kwa wachizi loba.
Siwezi kunywa hiyo pombe tena. Unajua niliona nikasema, hii pombe ya Magda nasemangu acha nijaribu. Sio kitu kweli nachizisha mtu. Lakini hebu nikuulize, kwa nini mtu akilewa huwa analia?
Yeah. Na wewe ulikuwa unaenda kummeet na Big Daddy, ungemmeet Big Daddy unajua angekunyonya kinembe.
Kwani ni vibaya?
Ukuje uanike. Wewe kinembe yako itaambiwa unaonja maji ya miraa.
Nimekula.
Okay, ndamwimbia matatizo ya matatizo.
Atasema hiyo kinembe ya Meru Pretty na hiyo kinembe yake ndefu ina taste kama maji ya miraa. Eh?
Kwani
Angekwambia nembe lako lina taste maji ya miraa ya Mungu.
Ah?
Mtu ajaribu kunianika akuwe na 10 years of imprisonment. Me, I don't play with that shit.
Wani uchi yako ishapatikana internet.
No, I don't.
Yeah.
That's not true, I'm Jude. I don't.
Ngoja ngoja nikojoe.
Amesemaje?
Ati ameniambia kinembe yangu iko kwa internet. I'm Jude.
We, kama leo watu nakwambia, but the kinembe is not a big deal. Unajua kwa nini?
No. Lakini
You see, hata nilikuwa sijui kwa nini sikukuchengea hiyo line.
Bibi, unajua kinembe yangu inakuanga on high demand, so watu wanakuanga wananisema sijui nilifanya nini, kwa hivyo wanakuanga wanasubiri kinembe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.